Iyela, wasema kweli daima, nyie ni mashahidi. Wazazi ambao Musa Abdalla waajiri wana wenu, nyie ni mashahidi. Kijana aliajiri zaidi ya vijana 200 ndani ya kata ya Iyela, leo mnasema si mkazi wa Iyela, mnataka nini? Mungu awape nini? Tunasema Iyela lazima iendelee. Maendeleo ya msingi ya kata ya Iyela yanaletwa na Chama cha Mapinduzi ambacho mpaka tumeanza mpaka sasa hakuna tusi hata moja. Wakina mama wa kata ya Iyela hawataki matusi, wanataka maendeleo. Wanataka mtu awaambie kina mama, mmetembea vya kutosha kwenda Rwanda, kwenda mkoani. Mimi kama diwani wa kata ya Iyela nitawajengea kituo cha afya. Wananchi wa kata ya Iyela hawataki kutaja majina ya watu ambao sio wagombea majukwani. Wanataka tuwaambie kata ya Iyela lazima kwenye maendeleo ihame hapa ilipo kwenda sehemu nyingine, na mtu wa kutoa hapa ni Musa Abdalla. Usitegemee ukakaa mahala ambapo si pasafi ukawa msafi. Kwa usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, barabara zitajengwa. Uwepo wa Chama cha Mapinduzi ambacho tunasema kila wakati, wakazi wa kata ya Iyela wanahitaji maendeleo. Leo hii bila aibu, bila hiana, wasimama jukwani unamsema Tulia, ambaye wananchi wa Nyibuko ni mashahidi. Tulipokea Nyibuko 200 wapi? Hapa shuleni ya simenti. Tunawaambieni wakati huu ni wakati wa maendeleo, si wakati wa matusi. Naombeni wananchi wa kata ya Iyela, tunaona Iyela inakoendelea, tunaona Iyela inakoenda ni bora zaidi, na mtu anayefaa kusimamia maendeleo ya kata ni ndugu yetu Musa. Kwenye vipimo wamepimwa anafaa. Kama viongozi wa dini wamempa dhamana kwa kutunzia fedha idara nyeti iliyowashinda wengi, je, atashinda na Iyela? Historia yake ya kufanya uongozi na mbeba kumtoa hapa kwenda sehemu nyingine. Umoja wa watu wenye gereji mkoa wa Mbeya sio wajinga kumpa dhamana yeye kwa kiongozi wao, ni kwa sababu ya uongozi bora aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tutasema nini tutafanya ndani ya kata yetu ya Iyela. Jambo lingine ni waase vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote na wananchi wote, kanuni za kampeni zinaeleweka. Unapoona wenzio wana jambo, usiende kuwakorofisha. Kisheria unakuwa umekosea. Tuendelee kufuata taratibu za mikutano ya kampeni. Tunapokuwa kwenye shughuli zetu kama Chama cha Mapinduzi, huwa hatupendi kuingilia kwenye mambo yetu, na ndio maana mambo yenu huwa tuwaingilii. Nitoe rai na angalizo, Chama cha Mapinduzi kikiwa na shughuli yake, chonde kisiingiliwe. Jambo lingine, kuna watu mwenye mapapai kama nyie mnatoa mabango ya Chama cha Mapinduzi. Wewe uliyejipa hiyo kazi, sisi tubandike mabango, wewe bandue. Na hayo mabango tume inayatambua ya Mheshimiwa Rais. Haya mabango mkurugenzi wa uchaguzi wa jimbo anaelewa. Haya mabango msimamizi wa uchaguzi kwa maana mtendaji kata anaelewa. Ukisoma kile kitabu, kila chama kina haki ya kubandika mabango yake. Sasa mmejitia nyie ni vichaa kwamba nyie ni mwelewa zaidi, mmeanza kutoa mabango yetu. Chonde chonde, siasa si ugomvi, si vita. Siasa ni kutoa sera na hoja watu wakuelewe.
Waambie wananchi utawafanyia nini wakupe kura. CCM oye! Baada ya hayo machache, naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana vijana wangu wa hamasa. Kwa kweli kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi nafarijika sana napoona vijana hamasa ni imara kweli kweli. Piga kelele kwa vijana wake.